Agnes Ochilo aliongeza kuwa kutokuwa na usawa katika mipango ya uongozi, kutekwa kwa wasichana na hatua za kujikokota kwa utekelezaji wa mwongozo wa kukabiliana na maovu hayo katika kaunti ya Migori ni baadhi ya vikwazo vya kuafikia malengo hayo.
Still needs to be done. While the world has conquered many things, including going to the moon, GBV still remains a pandemic. It is
Mkewe huyo wa gavana alisikitika kwamba dhuluma za kijinsia zimekuwa tatizo kubwa kwa juhudi za kukuza jamii yenye usawa na kwamba kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha kwamba maovu hayo yanaangamizwa kabisa.
A number of factors contribute to this sad state of affairs. These include but are not limited to gender inequality or unequal power relations within the family and in the society, harmful cultural practices and their influences, weak and slow implementation of sexual and gender-based violence policies. Like our people said today, we have a lot of them that are catching dust.
County Commissioner wa Migori Meru Mwangi alisema ustaarabu wa haki za kila binadamu zinapaswa kuheshimiwa. Alionya jamii ya Wakuria iepuke mila na tamaduni za kuwakeketa wasichana, akiongoza kuwa serikali kuu itashirikiana na ile ya kaunti kuanzisha vituo vya kuwahifadhi wasichana ambao huenda wakakosa amani manyumbani mwao kutokana na mila na itikadi.
The Constitution of Kenya 2010 stipulates that the dignity of every person should be respected and protected, while Article 44 of the Constitution gives every person the right to participate in the culture of her choice.
Mwangi aliongeza kuwa Wakenya wamepewa fursa ya kutunzwa na kulindwa kwa haki zao chini ya katiba, lakini itikadi zingine zinakiuka katiba hiyo.
Article 44(3) prohibits any person from forcing another to undergo any cultural practice or rite.
Afisa wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Ripple Effect Migori, Hamisi Hassan, alisema ikiwa nchi inatarajiwa kupata mafanikio katika sekta za kiuchumi na kijamii, basi masuala kama vile ukeketaji wa wasichana na dhuluma zingine za jinsia yanapaswa kushughulikiwa. Naye mshirikishi wa mipango ya kukabiliana na dhuluma za kijinsia katika eneo la Kuria, Nancy Moroge, alisema dhuluma hizo ndizo kikwazo kwa maendeleo ya kijamii. Moroge aliongeza kuwa vikwazo vingine vimekuwa ni umaskini na mimba za mapema miongoni mwa wasichana.
So we've been doing a lot of work concerning reduction of gender-based violence in Kakra ward as well as in West Kanyamkago wards where we work. So being that that event I've just mentioned.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.